Sura ya 6 mstari wa 13. Sikiliza kwa makini. Anasema Marko 6:13, wakawaleta watu wengi wenye pepo, wakawatoa, wakawapaka mafuta wagonjwa wengi, wakapona. Sikiliza kwa makini, hao walikuwa ni mitume wa Yesu. Wenye pepo unafanya nini? Pepo unafanya nini? Unamtoa, unamfukuza. Kwa mtu akiwa na mapepo, huna haja ya kupoteza muda, wala mafuta hayatoi pepo. Unakemea pepo linatoka. Lakini waliokuwa wagonjwa waliwapaka mafuta nao wakapona. Uponyaji sio mara moja, unless Mungu anataka kufanya muujiza wakati huo, lakini uponyaji ni kitendo cha kuendelea. Wala unajua majani hapo nje, nimepanda majani, tunayakata mpaka chini. Tunapoendelea kutia maji yanaanza kuota tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukikata majani utadhani ndio imefika mwisho. Kwa hata ugonjwa unapokuwa umepaka mafuta ni kama upone, lakini unabadilisha utaratibu, badala ya kuendelea kuwa ni ugonjwa unaanza kuwa nini? Uponyaji. Ndio maana maombi ya uponyaji yanaweza kutokea pale pale, sio tatizo. Mungu anafanya kwa ajili ya utukufu wake, lakini mara nyingi uponyaji ni hatua. Mungu anaanza kurudisha vile viungo, vinaanza kujiumba upya, badala ya kwenda kwenye uharibifu vinaanza kwenda katika, unavyovitamkia upate kupona kwa kutiwa mafuta, vinaanza kwenda katika uzima. Mafuta yametumika katika uponyaji. Anasema waliokuwa na mapepo wakafanya nini? Wakawatoa. Kwa ukiwa na pepo hakuna mjadala, unamtoa. Ila ikiwa ni ugonjwa, walikuwa wanapaka mafuta. Lakini pia Ukristo wetu sisi au imani yetu katika Kristo Yesu inatambulika kwamba unapompokea Yesu unatiwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 na 22, nitasoma katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 na 22 anasema, basi yeye atufanyia imara pamoja na nyinyi katika Kristo Yesu na kututia mafuta, na kututia mafuta ni Mungu. Ukristo bila mafuta ni dini mbaya kabisa. Mafuta ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio wanasema hao waliojazwa Roho Mtakatifu ndio wana wa nani? Wa Mungu. Anasema naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Lakini pia Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 20. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 20 anasema, lakini nyinyi mmetiwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mwaijua kweli. Kwa usiogope kwamba ni kweli kuna watu wanatumia mafuta vibaya. Kuna mafuta watu wanapeleka kutoka kwenye kuzimu, yapo ndio, lakini haizuii kusema kwamba kuna ukweli kuhusu mafuta katika mwili wa Kristo. Usije ukapoteza tunu kwamba kuna dhahabu ambayo ni feki au ya uongo, ukasema basi hakuna dhahabu. Mafuta yametumika kibiblia katika mambo mengi. Lakini la mwisho, iko mistari mingi katika Agano Jipya. Ninapenda nitoe mifano kutoka kwenye Bwana Yesu mwenyewe. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 17. Bwana Yesu anasema mnapofunga, mnapokuwa mnafunga, paka mafuta kwenye uso wako. Sijui kama unajua mstari. Anasema msifunge kavukavu mkaa kama watu. Anasema mfungapo paka mafuta. Kwa ina maana ukifunga usipopaka mafuta kuna kitu nakikosa. Ingawa nataka uelewe, sio upakaji wa nje, ndio ni muhimu kuishiria kwa nje, lakini naomba nikwambie ni Roho Mtakatifu. Lakini Bwana Yesu alipokuwa anaongea hapa alikuwa anamaanisha watu wa dunia wakikuangalia wasikuone kama umefunga, waone nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alisema tumia mafuta kwa ajili. Lakini pia kanisa la kwanza tuangalie walikuwa wanafanya nini. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 na 14. Sikiza kwa makini.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 15. Nitasoma. Sikiza kwa makini. Anasema, je, kuna mtu kwenu mgonjwa? Kuna mtu gani mgonjwa? Basi awaite wazee wa kanisa wamwombee. Sio tu kumwombea, sikiliza, na kumpaka mafuta katika jina la Bwana. Na kumpaka mafuta katika jina la Bwana. Nasoma Biblia. Na kwa kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa huo, na Bwana atamwinua, kama ametenda dhambi atasamehewa. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 na 15. Sikiliza kwa makini. Kuna vitu viwili katika mamlaka aliyopewa Mkristo. La kwanza, kufukuza pepo. Hiyo unatumia amri, unafukuza, toka kwa jina la Yesu. Lakini inapofika hatua ya kuponya magonjwa kwa maelekezo ya Biblia, huwa hatukemei mgonjwa, unampaka mafuta na kumwombea kwa imani, anapona. Naomba unielewe, acha dini, tusikilize Biblia inasema nini. Sasa kama ulizoea kuweka kama mazoea, acha mazoea, tafuta Biblia inasemaje kuhusu kile kitu, ili usitembee kinyume na vile utaratibu ambao umewekwa kwenye Biblia. Inapofika kwenye magonjwa ni kwamba unampaka mafuta na anapona. Inapokuwa ni pepo, sasa nisikize kwa makini. Kwa nini tunapoona mtu anaumwa tunaanza kukemea pepo kwanza? Kwa sababu mara nyingi pepo anajidhihirisha kwenye maradhi. Kuna tofauti kati ya maradhi na magonjwa. Nisikize kwa makini. Ukiwa na mguu na kuuma ukaanza kutembea hivi, hayo ni maradhi. Ugonjwa ni mfupa uliosagika. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu viwili tofauti. Ukiwa na tumbo linakuuma ukaanza kutembea hivi, hayo ni maradhi yale kufanya utembee hivi, sijui kama unanielewa. Ila ugonjwa wako ni nini? Tumbo. Ninaeleweka? Kuna maradhi na magonjwa. Maradhi ni athari unazozipata kwa sababu ya ugonjwa. Vivyo hivyo mapepo yanapokuwa ndani ya mtu, anaweza kupata athari akawa anaangalia tu hivi, anakuwa na maradhi kwa sababu ya mapepo. Ndio maana tunakemea pepo iliyomfanya angalie huko. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba ukitoa pepo yale maradhi yanaondoka, sio kwa sababu ya magonjwa, sio kwa sababu ya wadudu, kwa sababu ya maradhi. Nafikiri mnanielewa vizuri. Nataka muelewe. Ndio maana Biblia inatofautisha kati ya pepo, maradhi na magonjwa. Maradhi na magonjwa aina yote. Maradhi yanaweza kusababishwa na magonjwa au yakasababishwa na pepo. Ndio maana tunapomwona mtu ana hali fulani, unamwona mtu anapata shida au anatembelea sijui anafanya kitu gani, unaanza kwanza kutoa pepo. Alafu hatua ya pili, kama ni mgonjwa, unamtia mafuta. Nataka mjifunze kitu, kwa sababu kumekuwa na matatizo makubwa katika mwili wa Kristo kuhusiana na hilo, na nikataka ujue vizuri na kuelewa vizuri. Ndio maana tunapomwombea mtu unamtia mafuta, kwa sababu tunapoanza kutumia mafuta, mtu mwingine anaweza kuona wale wanatia mafuta, wale wanatumia mafuta. Kama ukielewa maana yake inakusaidia. Usipoelewa utaondoka kwenye kweli. Kwa nataka leo uweze kuelewa ni nini kinachotokea katika mwili wa Kristo. Sasa asubuhi ya leo, lengo langu sikutaka tuombe kwa ajili ya magonjwa ya kawaida. Nataka tuongee kuhusu magonjwa ya kiroho. Kuna magonjwa yasababishwi na wadudu, yana chanzo chake. Ngoja nikwambie kitu. Ukiona mti umeota una maembe na yale maembe ni makali, tatizo ni maembe au tatizo ni mizizi? Bwana Yesu asifiwe.